Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, sisi kama Wakenya mahali tumeshafika, tumechoka na wewe, na ile kitu imeshafika. Hii generation ambayo imekuja inajiita generation fagia, na inaenda kufagia hii serikali ya udanganyifu daima milele ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto.
Inaitwa
Inaitwa fagia.
Generation Fagia.
Generation fagia, yani inafagia. Na sasa ile kitu tunasema hivi, nyinyi ambaye mko mnakuja kusema ati nyinyi ndio viongozi, wacha tuambie Gen Z haina viongozi. Na tunakuambia Faruk, ambaye wewe ndo umekuwa tu wewe ndo dikteta hapo hivyo. Sisi kama vijana sasa sisi tunasema sisi hatukutambui, hatukutambui na tukuogopi, hata kama uko na magoons milioni 1. Wakenya watashikana tu na watakung'oa, watashikana tu na watakuvamia. Uangalie mwenzako ambaye anajiita Didmus Barasa, alienda 100 meter, ile mbio yenye alitolewa. Sasa hii hakuna uoga. Uoga sasa hii tumeweka kwa choo na tumezika. Uoga sasa hii imebakia mtu alikufa. Sasa hii mwana Gen Z amejitokeza. Na ile kitu sisi tunasema sasa hii, yule ambaye anajiita mwana Gen Z na anakaa ndani ya nyumba, huyo si mwana Gen Z. Huyo si mwana Gen Z. Huyo ni PR anapiga tu. Mwana Gen Z, wacha nikwambie, soja. Soja ni mwenye anakuanga amejiamini. Soja ni mwenye anakuanga ni risk taker. Ukishakuwa soja lazima ukuwe risk taker. Yaani unasemanga wale wamebaki nyuma ndo watakula. Wewe ukitoka umetoka. Si ati sasa unajiita ati wewe ni soja na umelala kwa nyumba, bibi umemweka alale hii side nyingine. Mwizi akiingia unasema hebu muangalie nani huyu. Na unajiita soja. Unataka bibi yeye ndo aende apigane na huyu mwizi. Wewe ndo unafaa upigane na yeye. Na ile kitu sisi tunasema saa hii ni lazima mtu ukuwe mwanaume na utoke. Mimi babangu alikuwanga jeshi na mimi nilifuata roho ya baba yangu, na ndo nasemanga mimi niko tu tayari kukufa tu, ni Mungu tu ndo ananilindanga. Nilifuatanga roho ya baba yangu mimi, hata mpaka sister zangu wananiulizanga wewe ulizaliwa wapi? Kwa sababu mtu ukijitolea jitolee, ukitoka toka, usiangali wale wako nyuma, achana nao, Mungu atawalinda. Wewe toka. Hata mwanaume akitoka kwenda kutafuta, anaenda kutafuta ya juangi chenye kinafanyika huku nyuma, anarudi tu anapata familia yake, anapata familia yake kwa nyuma, Mungu ameilinda. So ukiwa mwanaume ni utoke, ni ujiamini, ni ujitolee. Usikue ati sasa unataka sijui nini. Kile kitu sisi tunasema hivi kama wana Gen Z tumeshaamua hivi. Na hizi vitu zenye Mheshimiwa Rais anakuja anaongea jana, hata mimi nilishangaa sana. Nilikuwa nasikiza zile vitu zenye alikuwa anaongea najiuliza, surely tuko Kenya ama tuko nchi gani? Ukiangalia percentage kubwa ya maneno yote Mheshimiwa Rais alikuwa anaongea yote ni uongo tu. Yani ni ile anaficha white. Sasa hii huwezi ficha Mkenya white. Hauwezi ficha white. Sasa hii Mkenya ameshafunguka macho, ameamka kwa usingizi. Mkenya ametoka kwa kulala, sasa hii amefunguka macho. Hata mpaka mtoto mwenye kwa tumbo anasikiza tu, anaona yenyewe kweli hapa kuna uongo. Na sisi ambaye hatukufurahia kabisa. Hatukufurahia. Maana unapata vitu zenye alikuwa anaongea ni vitu zingine yani hata hazina barabara, yani unashindwa hii anaongea nini? Na imagine yeye ni commander in chief. Ameitisha media zote. Anaongea mpaka nilikuwa najiuliza hata vitu zingine yani unasema tu acha mimi nijicommit na kitu kingine. So ile kitu sisi tunasema hivi, Mr. Rais, we are coming. We are coming. Na sisi tunasema hakuna nyuma, hakuna kurudi nyuma, no retreat, no surrender. Na saa hii lazima rais, lazima utasikiza mwananchi. Lazima mwananchi utamsikiza. Na sisi tunasema saa hii kila mwenye alipiga yes akae akijua marathon ako tayari. Maana saa hii hakuna mchezo. Na hatutakuwa na mchezo na hizi manini wanataka kutudanganya hapa. Hiyo si tumekataa kabisa. Na haturudi nyuma. Na tumesema haturudi nyuma. Na tutatoka na tutapigania taifa letu, maana mababu zetu wale walikufa wenye walikomboa taifa la Kenya, walipigania taifa la Kenya. Wenye walibaki walibaki, ambaye sasa leo hii Ndio tunasikianga ile story ilifanyika. Hata sisi tutatoka tupiganie taifa letu, tukibaki tubaki, tusipo tubaki, wenye watabaki, hata watoto wetu pia watakuja kutoa historia zetu. Asanteni.